Sasa hivi bila kupoteza muda, without further ado, ladies and gentlemen, introducing none other than Dogo Richie, aka Richie Ree, aka Richie mwenyewe. Karibu sana mzee.
Asante, asante, asante
Aka
AKA Bin
sana.
Bin Laden.
Laden, Bin Laden Power.
Bin Laden Power.
Yo, kwanza Kidi siko wapi?
Kidis tumemwacha Mombasani.
Alirudi Barsheba?
Yeah, Kidis alirudi Barisheba,
Alitoka Roysambu?
amefungua biashara zake kule kitambo sana.
Kitambo nilimwona hata juzi, nilikuwa nafuatilia TikTok yake juzi. Nafikiri amefungua sijui ni butchery ama nini.
Amefungua kinyozi pale, ana
Ah, kinyozi ya.
Okay, hebu producer Voke naomba kuja tusaidie hapa kidogo, kuna tusaidie na
pikipiki kadhaa.
Hiyo feedback kidogo eh.
Yes, please, please producer Voke njoo haraka haraka. Kijana mdogo kimbia haraka haraka. Anyway, karibu sana. Umesema ati sasa hivi anapiga biashara kule Mombasani eh?
Yeah, kabisa.
Mziki ilikataa?
Si kwa mziki imekataa, lakini kuna wakati alisema kwamba yeye anaona kama mziki haumlipi vile. Yeah, ama watu wanamwambia toa mziki, toa mziki, lakini akishatoa mziki watu hawasupport vile.
Yeah.
So alikuwa na mapumziko ya kwamba ajipange vizuri arudi upya. But nafikiri hajaishiwa. Hata juzi alinipigia akiwa bado alikuwa anataka tuingie studio.
Okay. Aya. Mufanye kazi na yeye.
Yeah, kabisa, kabisa.
So ni timing labda haijaingiana, lakini very soon tunaona kazi yenu pamoja, sio?
Yeah, kabisa.
Ah, okay.
Ameacha siasa nyingi. Mimi namjua Kidi, so siasa, kama kuna mtu ana siasa ni Kidi the Gem.
Siasa ni jiki gani tena hizi?
Amepunguza siasa.
Naona haongei sana Kidis, na kwa mitandao yeye huwa ana promote ngoma zake. Mimi naona hivyo. So amepunguza siasa.
Ameachana na mambo ya kulilia grandpa, so masuala ya grandpa iliisha.
Pia iliisha. Nafikiri Kidis mara ya mwisho kumuona nilimuona na Mlami, so inaona mambo yako vizuri.
Kidis amepata Mlami. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, hii ni 411 hatujaipata. Wambea njooni kidogo. Kidis ampata mzungu.
Mara ya mwisho kabisa nilikutana naye na mama fulani wa kizungu.
Umri.
Wanatoshana kabisa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ni mwaka huu mwanzo mwanzo.
Mwaka huu mwanzo mwanzo. Kwa hivyo inaweza kuwa mahusiano yako bado au kawa yalivunjika.
Yeah.
Inshallah bado ipo bana.
Lakini umegusia swali zuri sana Chris hapo, mambo ya siasa. Na nafikiri kama kuna wasanii ambao sijui katika sehemu nyingine, lakini basically ukiangalia sanaa ya pwani ni sanaa ambayo imekuwa na, sijui nitaita siasa au ni vijembe, mara huyu anamuingilia huyu, huyu ako na beef na huyu. Naona T Hits na yeye anapost anasema hata juzi alikuingilia, T Hits akasema ya kwamba hii kazi ambayo tutakuwa tunaizindua leo, kama Dogo Richie hiyo kazi haitaenda, wachana kabisa na mambo ya muziki.
Niliona. Niende nkalime.
Wewe ndio
I think unajua kumekuwa na mentality nyingi sana za kwamba mbona Rich afanye vizuri kwa sababu na anafanya na collab na watu ambao wanafanya vizuri. I think mi huwaga nasema God's time is the best.
Yeah, very true.
Yeah, kabisa. Unaweza kuwa unafanya mziki sana, kuna watu wamewekeza mabillions of money na wanaambulia patupu. Wakati wa Mungu ndo sahihi. Wakati wa Mungu ukifika, hata you won't struggle that much.
Yeah.
Vitu zitaenda tu. So kila mtu ana wakati wake. I believe mimi nilikuwepo tayari, nilifanya vizuri kipindi naona raha. Na nilifanya show nyingi kipindi hicho, nilienda nilizunguka Kenya nzima. So I think I'm searching for a second chance kwenye music na of which si rahisi.
Yeah.
But nashukuru watu wamenikubali na watu wamenipokea tena upya, na watu naona wana vibe, na sababu nimekuja na new sound. Dogo Richie wanaona raha na Dogo Richie sasa hivi ni tofauti kabisa.
Very true. Very true.
Yeah, so watu kunikubali tena na hii new sound lazima niwe kuwe na consistent sana. Yeah.
All right, amazing. Talking about Dogo Richie wa Naona Raha, tutakuwa napata Naona Raha kwa muda sio mrefu, naomba usiende mbali. Weather is nasi. Vile vile there's a brand new jam ambayo Dogo Richie by the way amemshirikisha Masauti na Trio Mio. We are going to be launching it officially ndani ya mpango mzima wa Maisha Asubuhi. Naomba usiende mbali. There is nasi. Lakini kidogo nataka tuwapeleke nyuma, ama tukupeleke wewe nyuma kidogo Naona Raha, alafu turudi sasa tuone huyu Dogo Richie mpya ambaye amekuja tofauti ni nani. Yote 9 10 tuko na mzee mzima Bin Laden ndani ya nyumba, usiende mbali.
Power
Dogo Richie, unajua kuna message hapa nimepokea.
Ndiyo.
Wewe na Masauti by the leo tutakuwa na launch ngoma yake mpya na Masauti na Trio Mio.
Yeah.
Wewe na Masauti amazing chemistry, mnapenda kufanya kazi pamoja. In fact, ni ngoma ngapi mmefanya pamoja na Masauti?
Thank you. Ya tatu.
Ya tatu, sio?
Yeah.
Lakini kuna mtu ameniuliza bana, huyu ametoka Kisauni na Sudi Boy, hajawahi fanya collab na Sudi Boy. Why?
Ai.
Yeah, Sudi ni kaka kwa sababu tumelelewa pamoja na MED.
Why? Yes. Ehe.
Na kuna msanii wa zamani alikuwa anaitwa Prince Adio.
Pale Jungle Masters. Nakumbuka.
Prince Dio.
Yeah, Prince Adio ndo wapiga kelele
Nikiwa ndani
Nikitoka nje.
nikitoka nje wanung'unika.
unanungunika.
Alikuwa anazungumzia kuhusu Kwa ndani sikuelewa hiyo muziki.
Ilikuwa wewe, acha story yako.
Okay.
Mafumbo ya wapwani.
Ehe. Tell me about it.
Yeah, tumelelewa na Sudi pamoja na nilimkuta studio Jungle Masters kipindi kile.
Yes.
Wakati huo wa Banati, sio?
Yeah, na nilipoingia mimi wakati natoa Naona Raha hakuketi sana Jungle Masters akatoka. Ushaona. So tukabaki mimi, Majid na marehemu Lipso, na tukabaki na wasanii kadhaa kina Neto pale.
Hash, alionga hash P.
Hash B.
Hash B ama hash P?
Hash B.
Ilikuwa Hash B, eh?
Hash B, yeah, tukabakia pale. So yeye alikuja mjini Capital City kutafuta maisha. So tukapoteleana sana, but tunaongea na hata Yeah, Sudi yuko kwa muziki na hata nikitoka hapa nitamtafuta bado kwa sababu yuko area.
Yuko kwa muziki kweli? Sudi? Mwisho wa mimba muziki ni kwa sababu Sudi amekuwa kimya sana. Namuona naangalia pale ma status ni dini tu.
Yeah, kuna wakati nilisikia ameacha, yuko Nairobi.
Lakini nasikia yuko Nairobi.
Kuna wakati nilisikia ameacha.
Yuko Nairobi, yeah.
Niliona pale blog fulani ya Tizo yule alikuwa amesema kwamba ameacha. But I believe anapitia changamoto maybe, na ni kawaida tu kwa mwanadamu yoyote. Yeye ni msanii na tunamwombea overcome hizo.
Very true.
Sababu muziki unamdai bado. Sudi anaimba vizuri sana.
Sana, super talented, sio?
Yeah, kabisa, kabisa, yeah.
Lakini wewe na Masauti chemistry sana, mbona mnapenda kufanya kazi pamoja na Masauti sana?
Yeah, mimi na Masauti inakuwa natural sana kwa sababu most of the time tuna hang pamoja, eh? Na unajua kama mna hang na mtu pamoja ni rahisi kufanya kazi kwa sababu most of the time mnakutana studio, mna vibe.
Very true.
Na studio ndo kunatengenezwa muziki. Tunakutana studio, twendeni wapi leo? Twendeni kwa Don. Twendeni wapi leo? Twendeni kwa mtu fulani. Automatically mimi naweza anzisha kitu pale na Masauti akapenda akaeka verse, tumekuwa hivyo, tumekuwa kama family.
Okay.
Yeah, kabisa.
Amazing.
Ukicompare mambo yalivyo Tanzania, nani juzi ilikuwa naangalia is it Lavalava ama Rayvanny alikuwa amegift msanii wake gari. Nakumbuka hiyo, eh?
Yeah.
Na hii yote ilikuwa ni kazi ya management.
Yeah, kweli.
Personally ukianza ulikuwa unaifanya solo.
Yeah.
Right now uko under management ya Kaya Records ambao they are managing your music and everything ambao unafanya.
Kabisa. Kaya Records Kenya. Yeah, kabisa.
Na I understand pia you have a new manager.
Yeah, kabisa.
So how is it to work as a solo artist na wakati ambapo uko na management, and second, now that uko na manager mpya ambaye anakumanage, how is it? Na anaitwaje by the way?
Yeah, anaitwa Lamek, eh? Lamek ndo manager mpya.
Lamek, okay.
I think kuna maisha ya ukiwa solo na kuna maisha ukiwa kwenye management. Actually nime experience vitu mob. Unajua sisi tushazoea usela Mombasani, unajua.
Okay. Unasikia muziki kisela tu.
Yeah, unaruka majoka mara ushapatikana nini, umeenda Kisauni, mara umeenda Magodoroni kule, lakini sasa hivi inakuwa sivyo tena. Unakuwa na management, so kila kitu kinapangwa. Zamani ilikuwa paka nitafute do, nishoot video mwenyewe. Sasa hivi inawekezwa pale. Zamani ilikuwa nalipa nyumba. Unajua sasa hivi nyumba inalipwa tayari.
Nice.
Ikifika mwisho wa mwezi una token kama msanii. So Yeah, Mdosi anasikiza, mdosi anasikiza.
God willing pia wakununulie gari pia kama wanavyofanya Bongo kule. Inshallah.
Victor, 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 Victor.
Yeah. Nafikiri jana niko nikivuka ferry actually, na waga mimi nachukua sana sana nachukua cab. So nikashuka, nilikuwa nataka kununua kitu. Nilipiga selfie zaidi ya 20 30 kushuka tu. Nikaona kweli nahitaji gari this time. Wacha zile mambo za cab. Nahitaji gari. Maana zile selfies zilikuwa nyingi.
Victor,
Nikajua kabisa.
Victor na Mama Rose mwenyewe.
Endelea.
Mama Rose mwenyewe. Kama anasikiza nafikiri imefikia time ya kupata gari. Actually kwa sababu
Unahitaji mtu kusimama nyuma yako. Security, security, security.
Bana.
Victor, unalala kazi.
Unasema ni showbiz hiyo, Chris.
Kabisa, kwa sababu kumekuwa na usumbufu sana. Nikifika town pale watu wanataka ma selfie. Naona ni wakati mwafaka wa Dogo Richie Kaya Records Kenya management yangu nipatia gari.
Okay.
Na mlinzi.
Yeah, kabisa. Na mlinzi na bouncer pale.
Na dereva sio?
Sometimes mtu anataka selfie na hujui amebeba nini, unajua selfie ni nyingi.
Huyu kijana kasumbua huyu. So guys, nataka tufanye mikakati to launch your ngoma mpya, right?
Alright,
But then premiere leo, sio?
Yeah, saa 3 itakuwa kabisa on kabisa pale.
Itakuwa
Saa 3 kamili, sio?
Saa kabisa.
So before that tutakuwa na launch hapa live ndani ya show, sio?
Thank you, thank you, thank you.
Lakini kabla pale ulipiga collab na Masauti. I love this song by the way. Ni moto kama pasi ya Van Pasi. Hebu sikiza ujio jamani. Hai jamani. Wanasema kali ni kali, lazima utaikubali. Kibao kinajulikana kama Kokoriko.
Diet.
Mbona uliita diet?
Diet, unajua ukiwa na msichana ama mwanamke ambaye anakufanya wewe unaishi vizuri, unavaa vizuri.
Sikia vile anaweka mikono.
That's your diet.
Yeah. Hiyo ni diet yako.
Wife wako kama anakutunza, hiyo ndo diet yako.
Okay.
Yeah, kabisa. Kwa sababu unajua kitu kimoja nini?
Yes.
If you have a woman ambaye anakupatia shida, automatically utaonekana tu, hata ukija kazini unaonekana kabisa wewe una shida.
Yeah. Kweli msio anakuwa na shida.
Hiyo ni junk food kabisa.
Yeah, kabisa.
Lakini ukipata kitu balanced diet.
Wanajua hapa ni fruit salad, hapa kuna sijui nini, hapa kuna sijui nini.
Yeah, balance diet. Nini pale? Zaitwa matantinta Kiswahili.
Mabondantinta, mazigizaga, mazagazaga.
Panda mti wewe.
Alright, na tuko na none other than Masauti aka Bin Laden.
Tuko na Dogo Richie aka Bin Laden Power.
Power.
Mbona na confuse? Unaona sasa hiyo confusion sasa Dogo Richie. Mpaka wamefanya kazi pamoja for a long time, hiyo chemistry mpaka unashindwa kuconfuse. Ni kama Father Mo na Saru.
Oh yes, wako sana pamoja.
Yeah, lakini sawa kama kazi inakubali, why not?
Tena kwa mpigo zaidi.
Wacha itambe tu.
Dogo Richie, karibu mzee.
Asante, asante sana.
Uko sawa? So we're going to be launching ngoma.
Yeah.
Wewe, Masauti, Trio Mio. Mlimkosa tu Saru. Mbona mkumeweka Saru kwa ngoma? Kwa sababu we realize everywhere there's trio there's Saru.
Sasa yeah, imagine wakati tuna rekodi Trio akirekodi verse yake, kulikuwa kuna Saru pembeni.
Yes. Ah,
Ah, okay.
Yeah, kabisa.
wewe na roho yako mbaya ukamtoa. Ukasema huyo atatunyang'anya nyota yetu.
Wala sikumtoa kwa sababu ilikuwa haijapangwa, lakini I believe soon tutafanya kazi na Saru kwa sababu nimemtafuta sana na najua anapenda sana Tatu Shua sasa na anasikiza kipindi.
Yeah. Uh-huh. Ah, okay.
For sure.
Nikitoka hapa lazima nimtafute kwa sababu na ngoma ambayo ina mahadhi zake kabisa.
Ah, okay.
Oh, amazing.
Bonge la ngoma sana, yeah, kabisa.
Amazing sana.
Amazing. So tunataka tudondoshe ngoma.
Yeah.
Alright. So ilikuwaje kwaje mkawa watatu na mkapiga ngoma?
Alafu ngoma yenyewe ni tumeachwa.
Nimeachwa.
Unapenda kulia sana Dogo Richie. Kwani wewe ndio unaachwaga kila siku?
Sana.
Hii ngoma iko tofauti.
Okay.
Yaani umeachwa lakini club version.
Ah.
Yaani nawaambia ukiachwa usiende ukalia, nenda tafuta mahali pazuri, piga sherehe mpaka ex aone wivu.
Oh.
Hakuna kulia tena.
Message ni ya nani hiyo?
Inaenda kwa watu, watu wanaachwa kila siku, Chris.
Very true, very true.
Oh.
Yeah.
Unajua bila kujua wewe wimbo muziki ambayo inakuhusu wewe.
Oh.
Yeah.
So I know you.
This time unajua sisi ni kioo cha jamii. This time nimeamua kuimbia watu mafanzi wangu kwamba sitaki mwingie kwenye depression.
Okay.
Make sure ukiacha, dawa ya kuachwa ni kupiga sherehe mpaka ex asikie kiazi.
Asikie wivu. Na kwa sababu ni customer service week, tunasema kwamba tunagawanya goodies, tunagawanya goodies, tunagawanya goodies.
Bana, pokea, pokea. Peremende. Jana tulikuwa tunapatiana bacon nini vitu vingi, mabaga, mapizza,
Ni goodies.
La.
lakini wewe umerauka kula switi. Ushaelewa?
Tunasema happy customer service week kutoka Radio Maisha.
Oh, so nataka tuizabange ngoma bila kupoteza muda. Inajulikana kama Nimeacha, brand new jam ya Dogo Richie akiwa na Masauti akiwa amemshirikisha Trio Mio na kibao kinajulikana kama Nimeachwa for the first time. Officially inatoka saa 3, lakini kwa sababu we can na kwa sababu we care about you na wewe ni mtu special, let's drop it right now.
Yes. Yeah. Kabisa.
Sio? Uko tayari?
Kabisa.
Yes sir.
Yeah.
Let's go. Hey, bwana, tufanye hivi. Nenda pale kwenye YouTube channel ya mzee mzima Masauti sasa hivi. Sio Masauti bali mzee mzima Dogo Richie, sio?
Yeah.
Yeah.
Kwenye YouTube channel yako, sio?
Yeah, kabisa.
Inaitwaje?
Nimeachwa.
No, as in YouTube channel yako.
YouTube channel
Dogo Richie.
Dogo Richie.
Dogo Richie.
Dogorichie.
Jina ya ngoma
Nimeachwa.
Nimeachwa.
Masauti Trio Mio, my goodness, video is out right now, sio?
Kabisa.
Nenda ukaicheki right now, kali ni kali, lazima utaikubali. Oya, mzee mzima Dogo, shukran sana bro.
Yeah. Shukran sana.
Asante kwa muda wako boss.
Nimekaribia mandhari mapya kabisa.
Ushaona eh?
Yeah, mandhari mapya.
Vitu zimebadilika.
Ushaona eh?
Ah, la la la.
Ushaona eh?
I say tunazidi kutanua tukitanua tu.
Amazing. Amazing, amazing kabisa.
Ushaona eh?
Ah, leo nimeenjoy.
Wale wazee itawasumbua.
Ah, kabisa.
Umeona eh? Eh bwana, shukran sana kwa muda wako my brother.
Kazi safi Dogo Richie, inaendelea hivyo hivyo.
Thank you, thank you so much. Thank you so much.
Huu mwaka umesukuma sana by the way.
Yeah, kabisa.
Na ngoma ziko kwa sisi, mtazidi kuzicheza tu, au sio?
Thank you so much. Mimi ni fan wenu sana.
Aminia mzee.
Asa anajua kila siku anatutext by the way, kila asubuhi anasema jamani lazima
Yaani kila asubuhi nikiamka waga
Kabisa.
sikiza.
namwambia Zuli nawasikiza.
Na tusikiza.
Ase.
Kabisa. Asante.
Aminia mzee.
Ukiwa na nyinyi hatuwezi umia.
Hawezi umia tena kwa mpigo.